Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada mmoja hivi. Mimi leo sitaki hata kumtambulisha maana yake asije akaniroga na mambo yake kichawi. Vipi dada?
Safi mzima.
Wanakujua wanaokuangalia?
Wananijua vibaya mno. Yaani ananijua tu akiona tu, Mama Khadija mchawi huyo.
Mwamba huyo hapo.
Mwamba huyu hapa. Yaani nilichukiwa sana mpaka nikawa naogopa bana muda mwingine.
We.
Mtangazaji nilikuwa naogopa, nasema sasa mimi watu watanichukuliaje? Yaani kwa ule usiriasi nilikuwa naufanya. Mpaka mwenyewe nasema kweli kazi nimeifanya. Na
Ila uchawi unao.
kwa kuniangalia wewe mwenyewe labda unaona kama mimi mchawi na paa usiku. Maana ninavyokuja kukabwa wewe uoni. Wala mapaka ninavyokuja kunililia wewe uoni, watu naharibia kazi zao. Yaani wewe Mama Khadija ni nani?
Unaharibia kazi zao kivipi? Hebu elezea hapo kidogo unaposema unawaharibia kazi zao kivipi?
Yaani kama vile nikiigiza mimi mwanga mchawi. Bwana usiku mimi napata tabu mtangazaji, sijawahi kukuhadisiaga bwana. Haya bwana nakabwa usiku. Na minywe kisawasawa. Ila ndio maisha ya Uswahilini tunafanyaje tena?
Bebi wako yuko wapi?
Awesome. Yuko na mishemishe zake. Mchumba wangu. Kantia hatiani.
Sigari kukuta bwana.
Haya amenikuta kwa kweli mtangazaji.
Watu walikwambia Mama Khadija unaifanyaga mchawi sana, kuna siku tu utakomeshwa. Umekoma?
Tena ilokomeshwa. Sitaki kurudia tena mimi tena. Nimekomeshwa kwa kweli. Kwa sasa bwana, ile bwana tulikuwa tunafanya tu kama sanaa ya maigizo. Hakuna ukweli wowote unaoendelea katika pale. Pale mimi kwa mimi jina langu tu la mtaani nimezoeleka Mwana Hamisi. Yaani ukija mtaani ukiulizia tu Mwana unanipata. Ila tu katika huku kwenye mitandao huku Mama Khadija bwana. Ukisikia Mama Khadija mwamba huyu hapa.
Pambe. Kuna
Mama Khadija pambe. Na alafu msitukimbie bwana. Msiondoke.
mimi najua mnaacha sasa, unaposema mimi sirudi tena najua unaacha.
Tuwezi kuacha. Kwani tuache? Sisi tunaomba tu vile mnavyotuchukia mnaweka attention na kutuchukia. Yaani mfanye kama ndio muendelee kuendelea kuangalia, kutufuatilia. Yaani tulikuwa tunafanya maigizo, kwa sasa tuna kitu kingine kizuri, yani kizuri pambe, yani moto.
Kinakuja?
Kinakuja, yani mkae mkao wa kula, ni pambe. Yaani msikose.
Kuna movie inakuja au ni series au ni nini?
Hiyo niseme kama series au kama hii neno linaishia mwishoni zone, season. Isokuwa na mwisho hiyo season. Yaani kama Isidingo.
The Need.
Zenidi, yani mstoke. Msiachilie.
Vile ulivyokuwa unafanya mpaka ulikuwa unatutisha watu tunaamini kabisa. Tutegemee na kule itakuwa vile vile au ndio vile tu kwa sababu tulikuwa hatujui.
Yaani ndo nitazidi sasa. Yaani nitazidi, nitakuwa moto. Yaani vile si mlikuwa mnawatisha mpaka mkawa mnanichukia. Sasa hivi itakuwa moto hot hot, ila msinichukie bwana, mnipende. Mpaka nilikuwa naogopa saa nyingine. Nasema hivi nikikutana na watu wengine, maana kuna muda mwingine ukienda mjini bwana unakutana na mtu Kariakoo, anakuangalia jicho hilo kala kutaka kukutoa roho. Basi naogopaga nasema nisiendelee kumuongelesha, nikamwambia labda ni hivi ili kumuelesha, naona kata nitia vibao na basi nabaki naendelea na shughuli zangu. Tena kama nini naelekea hivi na yeye anatokea hivi, mimi nakataga kuona naondoka. Maana ni balaa. Mama Khadija gumzo mtaani.
Kuna ile moja nilipenda sana ile ya mama mkwe I love you. Hebu naomba uirudie vile vile ulivyoipiga ile ya mama mkwe I love you, nakupenda kinguvu nguvu mama mkwe I love you. Ile nilipenda sana. Hebu piga piga mambo yako, muangalie mama mkwe hapo kwenye kamera bwana, muangalie.
Mama mkwe I love you. Tena nakupenda. Sio kama nakupenda hivyo, yani nina jambo langu. Utalijua tu.
Mama mkwe manani huyo?
Mama yake Osam huyo.
Kuna ile moja huyu bibi anayekupondaga pondaga yule mwenye bleach. Hebu mchimbe kwanza biti kidogo. Ninakumbuka sana.
Yaani Mama Salama. Mama Salama ile zile nywele zake zika moto.
Kama amewakiwa najua kama ameungua na moto.
Kaka akiwa anajua. Maana jua limekuwa kali mpaka sasa hivi nywele zake zimebadilika rangi bwana. Yaani yule Mama Salama, Mama Salama nimechoka, sitaki kufuatiliwa maisha yangu, achana na mimi. Basi bwana watu wanazidi kuumia wanavyompenda Mama Salama. Wanasema hili mama li vipi? Hili mama lichawi bwana. Sema kuna mtu wangu mmoja tu bwana ananipendaga. Kuna yule anapendaga to be continue yule pambe. Na yule hii pambe Mama Khadija pambe yake. Yaani yule nakupenda hatari. Sasa mtangazaji tu ananibania, hataki kunipa namba zako. Itabidi utume namba zako hapo Mama Khadija chukua hiyo.
Afu unaibi.
Alafu naiba.
Mimi naifuta
Ola kwa ifute. Mtangazaji usifute. Wewe unasema Mama Khadija, Mama Khadija hajakosea.
Mali yani wewe unasemaga mimi sikoseagi kila siku. Yani wewe ndo nakupenda. Yani nilikuwa nasikia raha sana.
Tunatamani tumuone na Hadija akiendelea kupambana na mke mwenzake.
Ah, mwanangu Hadija siwezi kumficha mwanangu bwana anapopambania lile penzi kwa Salama.
Au mtawaficha sasa?
Ah, paka Salama povu lilimtoka siku moja. Ah, yani huyu Hadija kama kaibiwa kweli mume wake, nilipenda jamani. Ah, jamani haya maigizo tunayofanya tulikuwa tunawarusha watu roho. Maana tulikuwa tunaongea wengine. Mwingine anaamini amini, mwingine anaona hii ni kweli au anaigiza. Wengine nao ndo anachukulia serious kweli, yani mtu ananichukia kutoka moyoni. Yule wa Oman anasema machozi yananitoka, yani nikimwangalia kijana Osam, jamani kwani hamna serikali? Serikali ipo jamani. Kwa nini waangalie ile jicho, wasiangalie kwa jicho la tatu? Ipo, ila tulikuwa tunafanya sana, ndio maana unaona mtangazaji hata aji na polisi. Maana ingekuwa kweli ingekuwa anashuti mpaka hata na polisi tunakuja kukamatwa, lakini hakuna kinachoendelea. Ndio maana ulikuwa unaumia tu roho yako, tunaomba tu tupooze bwana. Wewe maana nilikuwa nasoma comment mpaka naogopa mwenyewe, nacheka mpaka na jamani, watu wananichukia vibaya sana.
Si bwana, nataka tuombe msamaha bwana. Haiwezekani ulitudanganya, ulituchukua muda. Naomba tuombe msamaha kidogo.
Mnisamee lakini maana tuliwafikisha roho zenu mbali, mawazo tuliwapeleka mbali mpaka mkahisi kitu gani? Maana mpaka nikanywa nywele zangu jamani. Msinione katika muonekano mpya. Hili balaa lilitokea. Ila yashaisha sasa hivi msubirie vitu vipya vitamu kuliko hata vile.
Naitwa Mwanakombo, kule nilikuwa naigiza tu kama Mama Hadija.
Lazima ninywee pale maana nilikula mbao pale na yule mwenye kichwa kama boneti. Hamna mtangazaji, ni mtangazaji jamani yule.
Mtangazaji na wewe nakupenda penda.
Ah, yani nilipokuwa na kuna mmoja anasema mtangazaji achana na huyo mama Hadija asikusogelea sija akakuniniliu. Mama niniliu. Jamani, nawapenda sana.
Kuna ile style yako ile inakuwaga makusudi au nini ile kama unakuona yani mimi ile minaniliu tu si naniliu ni miniliu ni naniliu.
Ni style yangu mpya, maana nilikuwa nataka mimi kama mimi. Maana kuna mwingine mimi nataka niwe kama fulani, yani mimi kama mimi. Yani sitaki kushusha brand yangu. Mtangazaji mwenyewe mzuri.
Mama Hadija.
Kwa nini naniliu yangu ni niliu yangu? Ni naniliu tu mtangazaji pale maneno alikuwa ananishiaga. Naniliu. Sasa na search, network search. Sasa nyingine unaamka na vibe kichwani.
Vibe manake
Vibe. Ah, vibe. Unataka nirudishe tena nyuma kwa vibe, maana maneno ya Kiingereza saa nyingine ananishindaga. Vibe kama bwana usinichoshe mtangazaji.
pambe.
Pambe. Yaani vitu vitakavyokuja huko, yani wenyewe vile mlikuwa mnashtuka sana, maana tulikuwa tunarusha roho. Ila mtusamee. Ila sasa hivi vitakavyokuja Konki Master. Ukiwa na shida na Mama Hadija, utaingia kwa nani anaitwa Simulizi Zone.
Okay, uchawi ule Mama Hadija mara umempiga mtu tumbo, mara umeotesha mtu miguu, mara nini? Mnaenda kuziua zitakuwepo.
Zitakuwepo, yataendelea, yani sio, yani yatazidi kuendelea kuwepo. Yani tutaonyesha matukio mbalimbali. Maana hapa mtaani bwana wapo wamama kama hao wenye tabia Mama Hadija na kipita mchumba sijui nini. Wapo wamama hataki amkio anavyokuambia hawaitikii. Bi mkubwa shikamo hapo au jambo. Sasa nini hutaki shikamo? Mpaka watoto wenyewe wanajijua yani bi mkubwa, yani ukimwamkia, yani hata hataki kuitikia yani. Na ambaye mzidishe kumwamkia. Kwani asiitikie? Jamani, wa mama kama mwenye tabia kama zangu muachege. Wa mama mnafanya ushirikina hadharani kama Mama Hadija muache. Maana Mama Hadija huku mtaani ni gumzo.
Kuna mtu ambaye kuwa yani serious kabisa kwamba labda simtaki Mama Hadija, labda hata wa mtaani kwako wa sehemu nyingine. Huyu Mama Hadija sitaki kabisa asogelee hata nyumbani kwangu.
Hiyo haijatokea. Tu kulikuwa na mama mjumbe tu akikutana na ni wewe, ni wewe, mama Kimbwela bwana nikikutana naye. Ni wewe yani, wewe Mama Hadija hatari sana. Hayo mjumbe alikuwa anatufuatilia sana. Mwenyewe yani mpaka comment anaikaga huko. Ah, Mama Hadija ni wewe.
Na Mama Salama vile amgombanagi serious.
Mama Salama tena ukikuta barabarani huko tukiwa tunaongozana watu wengine walikuwa wanajiulizaga. Maana huyu Mama Salama huyo, si ndio wagomvi wakubwa katika mtaa. Lakini ukitukuta huko tuna vibe la kutosha. Mtu na udugu wake.
Mmewaka.
Mtu na mdogo wake yani. Mama Salama mimi ni mdogo wake kabisa jamani, ila tulikuwa katika harakati za kimaisha, katika harakati za kuhangaika hangaika.
Kwa nini sasa anaingilia mambo ya watu? Ile mimi bwana inaniboa. Kwa nini aingilie mambo ya watu? Oh, starehe zako yanakuja kuingilia.
Kwa nini mimi nikiwa na mpenzi anakuja na viboko jamani kweli? Ukiwa ukifanya hivi na mchungaji huyu jamani. We mama alikuwa mbea yule. Mama Salama popote ulipo huko Mungu akubariki.
Ila alikuwa ananyoosha mtaa.
Alikuwa ananyosha mtaa, na kama angekuwa mama kama wewe yupo hapa mtaani tungempenda sana, lakini naonaga hata mama mjumbe hapo anafuatiliaga sana. Anasemaga hawa mama kama hawa hawastahili kuishi katika mtaa wetu. Maana kuna mjumbe wetu mmoja, nisiongee sana maana atakuwa anaangalia.
Kuna ile ya kwamba unawachukua wanaume unawaweka msukule, unamchukua mwanaume unamweka msukule. Haikupi matatizo kwa wanaume kwa ukweli ukweli kwamba labda mpenzi wako akapata wasiwasi, wewe usije ukaniweka msukule kweli?
Bwana, kuna sehemu moja nilifika na baby baby. Tumekaa hivi, akapita mkaka mmoja kuingia ofisini. Kaingia ndani akachukua simu yake, kaangalia, katoka kachungulia. Akamwita ndugu yake, hebu njoo. Mimi nikaanza kucheka. Nikasema anaenda kumuelekeza kule. Anakaingia ndani akamwambia, wewe huyu mama sana anachukua watu misekule. Hapana, achana naye, mwambie hapa ofisini aondoke. Haki ya Mungu, yule mkaka anatoka kule anacheka mbavu bwana. Akaniambia wewe sio Mama Khadija. Nikamwambia bwana tunaigiza. Akaniambia hivi ni kweli? Nikamwambia, nikamueleza, nikamwambia sio kweli. Hasa kama kweli kweli jamani nije ofisini kwako afu nikae nijiachie kabisa. Na kama kweli ni mchai kweli ningekuwa najitrendisha huko kwenye mitandao. Sio kweli ndugu yangu. Akasema nilikuwa nimeogopa, nimeingia nimeogopa sana, ndio maana kaona nimemuita ndugu yangu aingie huko ofisini mwambie bwana akwambie uende. Nikamwambia hamna kitu chochote kinachoendelea. Ubungo pale yule kaka bwana, nadhani nilishai kukwambiaga. Ya jambo sio la kweli, wewe ulinielewa. Ukawa unaendelea kufuatilia, lakini naomba uendelee kufuatilia zaidi, kikazi zaidi.
Zaidi sasa tunakuja kikazi zaidi. 2023. Mbona mapema sana mmeanza, ndio mlijipangilia mwaka huu mwanze nini?
Ndio maana tukawa tunasema mwezi wa 12 ule tulikuwa tunawaaga Happy New Year sijui na nini. Aya, ilikuwa tumejipanga kivingine. Yaani tumeanza mwaka kihivi.
Vipi changamoto labda kwenye sanaa kwa ujumla, sanaa ya uigizaji na changamoto zake unaziona?
Sanaa ya uigizaji na changamoto yake bwana ni katika mpaka kupushiwa, yani mpaka ufike huko juu. Kwa huku chini watu tunasota sana. Yaani tunahangaika, mtu unahangaika kila kona mpaka uje kupushi huku juu, changamoto ni nyingi. Maana hizi enzi hizo mpaka utoke lazima wewe madirector maana nini management, lazima kuna mmoja pale kashakuweka sana yani.
Sasa unamaanisha nini kwamba mimi sio kamili au nini? Mbona mimi nimekuweka tu hapo naonekana live ndugu yangu.
Amna, wewe una heshima yako.
Na heshima yangu au unaninyima?
Wewe ulikuwa unakata ni kwamba mtangazaji. Jamani mtangazaji niguse.
Sitaki.
Wewe una heshima. Yaani Mudi tumetoka naye mbali sana.
Oye, mbona unanitrendisha sasa?
Lazima nikutrendishe. Wewe mwenyewe si ulisema Muhidini si nini? Naongea hapa. Muhidini si kitu gani Mudi. Wewe mwenyewe tumetoka mbali sana, tulianza kama masiara, kama yani japo nilikuwa huko nyuma nilikuwa nafanyaga hivyo, lakini haikuwa ni tulikuwa tuna
Ulifanya wapi ndugu yangu?
mimi nilikuwa na kikundi hapo maeneo ya Dar West.
Kweli. Dawa ya wapi?
Mudi usijisahau basi hapa.
Kaka.
Niko kazini.
Okay, twende kwenye action.
Tulikuwa bwana huko tunafanya mazoezi huko kimdogo mdogo, vikashindana, tukawa tuko tu mtaani. Lakini ikatokea tu siku nikamwona damu kubwa. Nikamwambia damu kubwa, mbona mambo kama hivi pambe?
Damu kubwa nani?
Damu kubwa alikuwa Latifa.
Okay.
Akaniambia yani mdogo wangu, yani alivyonipampisha, yani wewe usijali. Kesho tuende pale nyumbani kwa damu kubwa, Chudan Magonka. Tatukuta live kuanzia saa ngapi? Haya, nikaja siku hiyo. Nikaangalia nikasema mbona ni kitu rahisi sana nipambe kutrendisha vitu kama hivyo. Ndio tukaanza kazi na wewe Mudi, ndio kuanza kukufahamu vizuri na watazamaji wakalipokea jambo la kumchukia Mama Khadija, na mimi nikawa sini na kanyaga gia. Wao wananichukia na mimi ndo nazidi kufanyaje?
Kuwauzi na ndugu zako wa Kongo wale.
Kwa watu wa Kongo ndugu zangu nawapenda sana. Mama Salama alinikera sana. Maana kijitu kifupi wa Kongo si wafupi jamani. Bana Kongo sisi si watu wafupi bwana.
Kuna wale wa Kenya wanakuambia Kenya wewe usurvive hata dakika moja.
Hao Au Kenya anataka kunichoma, nilikuwa naogopa sana. Nikasema yani mimi bwana nikienda zangu Kenya hapo, maana Kenya na Tanga hapo so, ni majirani pale Mombasa na Tanzania na Tanga ni maeneo ya karibu, Horohoro pale ni karibu bwana.
Hapo nyinyi si majirani kabisa pale.
Mimi nilikuwa naogopa nikienda Tanga bwana, naogopa hata kutoka nje. Maana mimi kwetu ni Tanga. Maana nikitoka hata nikienda Tanga nasema toba, nikienda mjini huko, maana Wakenya Kenya wengi pale Tanga yani ni wengi.
Okay.
Yani kwa ajili ya safari za kwenda na kurudi.
Okay. Kwa hiyo ungekutana nao.
Ehe. Yaani kwa bwana nikikutana nao wa Kenya bwana na gari zao pale Tawakali bwana, nilikuwa naogopa. Nilikuwa nikiona huyu Mkenya anaongea fuzi sizo bwana, nilikuwa mimi nawaza jamani wa Kenya kunichoma moto dakika moja tu. Ah, nyie sio watu wazuri bwana. Lakini sio mbaya, watu wenye tabia mbaya wakomeshwe.
Kwa sababu
Wakomeshwe kama kina Mama Salama wanataka kunichoma moto. We.
ulitoka Nduki.
Nilitoka Nduki wewe mtangazaji, sikufichi. Nilitoka Nduki za kwenda.
Okay bwana, asante kwa muda. Labda unawaambiaje watazamaji tunapomalizia? Hebu waombe wa subscribe, wa like, waje waendelee kufuatilia Mama Hadija.
Waendelee kunifuatilia Mama Hadija, wa subscribe na like, share na ma comment kama yote. Mama Hadija, ehe, niko pambe, niko automatically. Ndio hivyo. Mimi mzuri bwana mtangazaji, unanionaje? Ni pambe.
Nzuri.
Maana nimekutana ni baby Alama, nimekutana na mama mmoja Tandika, ananiambia ah, Chimami, nikaambia safi.
Bibi Aramba.
Hakupata muda wa kuongea na mimi, nilikuwa nina haraka sana.
Ah.
Usiseme star, sije nikalewa.
Haya sawa.
Sifa zinalevya.
Okay. Kwa hiyo naambia wasalimie basi, waambie hi.
Hai, nawasalimia sana, nawapenda sana.
Mwambie mama mkwe I love you mama mkwe ya kinguvu.
Mama mkwe nakupenda, yani nakupenda mama mkwe, sio ya uongo, nakupenda live.
Hata kama unanichukia.
Hata kama unanichukia mwanao ndio hivyo, mimi nakupenda mama mkwe hata kama hutaki. Nadhani umeelewa.
Kama utapenda channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.